Wale wa Tunisia baada ya kumuona Babu Kaju wakasema huyu kijana wa under 20 mmemtoa wapi?
Under 20.
Hapa si ya kucheza? Ehe. Kwa akajua ni kijana wa under 20 ameenda kule. Kwa hiyo kubwa, ndugu zangu waandishi wa habari, nikasema nije niwape zawadi ambayo na nyie mfurahie ushindi wa Young Africans, muwe sehemu ya furaha hii, kwa sababu mmekuwa karibu na sisi wakati wote, mmekuwa mkiandika habari zetu hata wakati hatufanyi vizuri. Mmekuwa mkitu sukuma sukuma kwa maneno tofauti tofauti, lakini sisi kama club tumekuwa tukiyapokea yote kama maoni na tumekuwa tukiyafanyia kazi. Kwa hiyo huu ushindi ambao tumeupata, nyie pia mmehusika kwenye kutoa taarifa sahihi, kwenye kumotivate wachezaji wetu kuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaambie mzigo wenu umebakia mwingine hapa ambaye bado nitamuongezea.
Ngamia ulipanda ngamia na alkasusu ulikunywa?
Na kabla twende taratibu, baada ya kula tende hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, twende taratibu jamani. Baada ya kula tende hapa Jumapili inshallah tutakuwa tuko Mwanza. Tumetoka kwenye ardhi ya Tunis, tumekuja na tende. Jumapili inshallah tutakuwa tuko Mwanza tukicheza na Kagera Sugar. Kabla ya mchezo wa Kagera Jumapili tutakuwa na party pale Mwanza. Taratibu, kabla ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar siku ya Jumapili tutakuwa na party ya wananchi mihogo party. Tutaifanya pale Mwanza. Inaitwaje? Wananchi mihogo party. Tutakula mihogo pale na mashabiki wetu. Lengo la mihogo hii ni kuhakikisha tunawapa nguvu mashabiki wetu waje kwa wingi CCM Kirumba kuishangilia Young Africans. Mihogo ambayo tunataka mashabiki wetu wale wakiwa na nguvu ya kuja kuishangilia timu na sio kuja kuizomea au kuibeza. Kwa hiyo Jumapili tutafanya pia party nyingine pale Mwanza. Party hii itaitwa Wananchi Mihogo Party. Tutaifanya pale Mwanza kabla ya mchezo. Kwa hiyo tukitoka leo tunakwenda Mwanza, na nyie ndugu zangu waandishi wa habari nawakaribisha tena Mwanza, mje mjumuike na sisi mpate hii mihogo na nyie kidogo mpate nguvu muweze kuripoti hizi habari. Haya, twende sasa mambo yangu.
Bwana, katika msafara huu ambao umewasili hapa, Stephane Aziz Ki alionekana. Pengine wananchi wanatamani kujua Stephane Aziz Ki yuko wapi?
Hapana. Azizi ameunganisha.
Taarifa hizi za kufungiwa kama klabu mlivyozipokea na zilivyotoka, pengine zinaweza zikawaathiri chochote katika kuelekea mchezo wa Jumapili?
No, ni issue ya kikanuni. Sisi hatuwezi kuielezea sana. Issue ya kanuni ambayo imeshaamuliwa. Kwa kama club tumepokea na tunakwenda kwenye hatua inayofuata.
Ali, baada ya mchezo pale tulishuhudia uwanjani kuna purukushani zilitokea.
Yeah.
Nyinyi kama klabu ya Yanga mnachukua hatua gani baada ya tukio lile kufanyika?
Kwanza niwaambie kitu ndugu zangu. Tumekwenda Tunisia, mazingira yalikuwa magumu sana. Mazingira yalikuwa magumu kwa sababu miezi miwili iliyopita palitokea machafuko na mashabiki wawili wa klabu Africain wakafariki. Kwa hiyo mashabiki wa klabu Africain wanaamini wenzao walifariki kwa sababu ya vurugu iliyoanzishwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Na hao mashabiki waliofariki kaka, sio mashabiki wa kawaida, ni wale cheerleaders kabisa, wale mashabiki wenye nguvu. Kwa hiyo siku mbili sisi tunafika pale, ndio hukumu ikawa imetoka. Serikali ikawafunga wale mashabiki, wale askari wawili waliohusika na ile tukio miaka miwili jela. Kwa hiyo mashabiki wa klabu Africain ile tukio ni kama hawakuwa wamelielewa. Kwa hiyo walikuja uwanjani wakiwa na assignment kubwa mbili. Kwanza kudili na Yanga, pili kudili na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hali haikuwa rafiki hata kidogo. Pressure ilikuwa kubwa sana. Nafikiri idadi ya mashabiki ambao walikuja haiwezi ikazidi 8,000. Lakini wanajeshi waliokuwa uwanjani walikuwa wengi kuliko mashabiki. Kwa maana yake ni kwamba tumecheza mechi katika mazingira magumu sana. Majukwani, kwenye pitch, hali ilikuwa ngumu sana. Lakini kwa sababu tuna wachezaji ambao wana experience na waliandaliwa vizuri kisaikolojia, wakaweza kupambana na hiyo hali na kuweza timu kupata matokeo. Kwa hiyo huu ushindi ambao tunaosherehekea leo haukuwa rahisi ndani na nje ya kiwanja.
Ni hatua gani sasa mnazichukua baada ya zile fujo kufanyiwa?
Of course hiyo ni issue ambayo ipo chini ya ofisi ya mtendaji mkuu. Kwa hiyo sisi tunadili sasa hivi na kurudi nyumbani, tumerudi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda kwenye mchezo unaofuatia wa ligi, lakini lazima ofisi ya mtendaji mkuu Itafanya jitihada za kuwasiliana na CAF kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ya kilichotokea pale na nini tutegemee kwenye hatua ya makundi.
Sawa. Ali mmepangwa kuelekea mmefanikiwa kupita group stage.
Msafara unaniacha kaka.
Mmefanikiwa kufika group stage ya kombe la shirikisho Afrika.
Swala la mwisho hili.
Mipango ikoje kuhakikisha mnawakata kiu mashabiki wenu na performance na nzuri huko?
Young Africans ina wachezaji bora. Wakati nikilisema hili wengi mlikuwa kama mnanibeza.
Okay.
Sisi tuna wachezaji bora ambao wanaweza kucheza dhidi ya timu yoyote ile Afrika. Sasa kwenye hii hatua ya makundi, sisi focus yetu sio kumaliza nafasi ya pili. Tunataka tuliongoze hilo kundi la shirikisho na ikiwezekana mwaka huu sisi tucheze nusu finali. Tuna huo uwezo. Hebu nikumbusheni nyie, timu ya Tanzania ambayo ilishinda Uarabuni ndani ya dakika 90, timu ipi hiyo?
Dar es Salaam Young Africa.
Wajibu hawa waandishi, timu gani?
Dar es Salaam Young Africa.
Sasa mkiwa mnaiandika Yanga, andikeni kwa heshima. Ndio timu pekee Tanzania ambayo inaweza ikaenda Uarabuni na ikashinda mechi dakika 90. Hamna timu nyingine za kufanya hivyo. Kwa kirefu hicho.
Kipindi mnaondoka Dar es Salaam kuelekea Tunis, wengi walikuwa wanawabeza, walikuwa wamewakatia tamaa kwamba hakuna mnachoenda kufanya, mnaenda kukamilisha ratiba. Ikiwemo swaiba yako, rafiki yako, msemaji wa Simba Ahmed Ally. Una nini cha kumwambia mara baada ya nyinyi kupindua meza?
Je, ni wapi safari bwana?
Watu msifie.